Mimi nafikiri kitu cha kwanza tunacho kwanza ni faraja na tunafurahia kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini pia ni aina ya promotion pia, kwa sababu promotion tunayofanya ni kubwa, tumewekeza promotion kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tulipofika eneo kama hili, kwa sababu ukiangalia kwamba hili ni tofauti na masoko mengine ambayo soko la kwanza ambalo tulianza nalo la Makangalawe. Hili ni eneo ambalo limetengwa, ni eneo rasmi limetengwa kwa ajili wa wale wafanyabiashara wote ambao ni wamachinga waliokuwepo katika maeneo yasiyo rasmi. Kwa hiyo ukiangalia hili soko hata hapa bado halijakamilika, kuna bado ya miundombinu bado haijakaa sawa, lakini hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaenda kupromote hili soko na ili wamachinga wajue kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tumefurahi, tumeona mwitikio ni mkubwa na ni kitu cha kujipongeza.
Naona mnakuja na wazo leo la kununua maji kwa wajasiriamali. Nini kutokana na nini?
Unajua hiki ni kitu ambacho huwa kinatokea sehemu yoyote ile unapokuwepo kwa msanii au kwa watangazaji. Unajua kuna kitu kinaitwa mzuka. Unapoona audience au hadhira unaokuwa unazungumza nayo na kuitikia vizuri, muda wote unaweza kufanya kitu chochote ambacho kwa lengo zuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo audience ilikuwa inaitikia vizuri, audience ilikuwa na shangwe, lakini watangazaji wakaona kama wana kiu na maji, jua ni kali, kwa hiyo wakaja na hilo wazo ambao baadaye limekuwa kama ni changamoto, lakini bahati nzuri limekuwa liko sorted. Kwenye vitu kama hivi, kama unafahamu hii TemekeGulio, unajua cha kwanza hii kampeni inaitwa Mtaani Kumenoga, lakini katika Mtaani Kumenoga imekuwa ikifanywa mara kwa mara, lakini baadaye ilipokuja ili swala la Mheshimiwa Jokate, kwa tukaja na TemekeGulio ambao liko ndani ya Mtaani Kumenoga. Lakini TemekeGulio ujue ni kampeni ambayo ni kuuza, kununua na kupata elimu burudani. Yaani maana yake mnaburudika na mnapata elimu ndani yake. Ndio maana unaona kunakuwa kuna wasanii, lakini wakati huo huo kunakuwa kuna taasisi tofauti tofauti hapa za serikali. Kwa mfano kumekuwa kuna changamoto sio ya umeme, kila mtu anatoa taarifa yake. Kwa hiyo tuna TANESCO hapa wanakuwa wanaweza kuwajibia wananchi moja kwa moja. Kumekuwa kuna swala la maji, kila mtu anazungumza lake, lakini kumekuwa kuna wakilishi hapa wa DAWASA hapa wanawajibia moja kwa moja. Kumekuwa kuna swala la chanjo ambayo imekuwa ni sintofahamu kwa watu tofauti tofauti, wako hapa wanalizungumza. Kwa hiyo hiyo ndio upande wa elimu, huku watu wakipata burudani, lakini kuna kuuza na kununua. Kwa hiyo unapomwambia mtu kwamba njoo sehemu fulani kuna vitu unaweza ukanunua, lazima wewe unayesema uwe mfano. Kwa hiyo hii imekuwa ni sehemu, hata uliona kitu cha maji kilichotokea leo, imekuwa ni sehemu ambayo tumekuwa tunafanya kuhamasisha kwamba tunaweza tukanunua vitu vinapatikana katika bei rahisi na ni vitu bora. Unapomwambia kitu fulani ni bora, lazima uanze kununua. Kama unajua kwamba labda ni zao fulani, ukisema ni bora unalinunua, inamhamasisha mtu mwingine. Ndio maana hata kule mara ya kwanza wengi walihamasika na wakanunua, na ndio maana hata hapa tumeanza na tunaendelea kuanza, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kwanza ya kuuza na kununua. Kwa hiyo tunaanza kununua wakati wauzaji wako hapa.